Na mtazamaji wa Faida Online TV. Bwana, hapa nyuma yangu unaona huu mbuyu umekatika, kuna kipande kimebaki, lakini pia upande wangu wa kulia hapa mbuyu bado umesimama, sio? Hili ni eneo ambalo Dr. Living Stone alikuwa anapendelea kuja na kulala hapa akitokea ughaibuni na kuja Afrika. Kama unavyojua kwamba Dr. Living Stone ameshawahi kufika barani Afrika, amefika mpaka kule Afrika Kusini, ametembea, na moja kati ya maeneo ambayo ameshawahi kufika ni pamoja na Ujiji kule Kigoma. Amewahi kutembelea pia pale Mikindani, ilikuwa ni maeneo yake, lakini ameshawahi kufika kwenye kijiji hiki cha Naumbu Kusini, lakini kwenye eneo la kitongoji hiki cha Pemba Pwani. Sasa alikuwa anapenda kuja hapa na kulala kwenye huu mbuyu. Hapa katikati palikuwa na wanasema wenyewe kulikuwa na kama pango hivi. Hayo tutakuja kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki atuambie kwa upande wake hilo jambo lilikuwaje na kwa namna gani pengine akija hapa alikuwa anapenda kulala tu au kuna mambo mengine Dr. Living Stone alikuwa anayafanya, kwa sababu nakumbuka alikuwa amekuja hapa Afrika kwa ajili ya kuja kupambania masuala ya utumwa na vitu vingine kama hivyo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina anaitwa Selemani Saidi Shineni, kwa jina maarufu naitwa Selemani Kumchaya, ni mwenyekiti wa kijiji cha Naumbu Kusini. Hilo suala la kufika Living Stone Pemba Pwani ni suala la historia, kwa sababu kuna wazee ambao walikuwepo, hilo walikuwa wanalishuhudia, lakini na wao wametoka sasa hivi wamefariki, na maana walikuwa wanasimulia wajukuu zao pamoja na watoto wao. Kwa hiyo hata wazazi ambao tumewakuta sisi nao pia wanatupa historia ya kuhusu mbuyu. Yeye alikuwa anatoka Mikindani, alikuwa anavuka akifika hapa Pemba Pwani alikuwa anapendelea sana kulala hapa kwenye mbuyu. Palikuwa na pango, tena palikuwa safi tu kabla hii hata hii miti haijaota hivyo. Zamani palikuwa safi na yeye alikuwa anajipumzisha hapo.
Okay, sawa. Na walivyokuwa wanakuja alikuwa analala tu au kuna vitu vingine alikuwa anavifanya?
Kama kuna vitu vingine alikuwa anafanya hapo, watu wenyewe wazee walikuwa hawajui, kwa sababu alikuwa akifika basi anafikia kwenye mbuyu pale pwani, anateremka, anatembea, anakuja hapa, anakuja kulala. Unaona, lakini pia palikuwa na kaburi pembeni ya huu mbuyu. Hilo kaburi inaonyesha kuwa ni familia hizo hizo, unaona, au watu wa huko huko kwao, lakini ilikuwa analala, akishalala hapa basi alikuwa anafuata pale kwenye kaburi, alikuwa anaangalia, anatoka. Ina maana kama alikuwa analilinda au vipi, ilikuwa haijulikani kama alikuwa anafanya nini.
Okay. Lakini pia inasemekana ile kaburi wazee wa huku walikuwa wanatumia kama sehemu ya tambiko. Ni kweli?
Ni kweli ni sisi watu wa pwani mara nyingi tunatumia matambiko kwenye makaburi ya wale masharifu. Yaani inaonyesha ile kaburi au wazee toka zamani walikuwa wanalitambika kama kaburi la sharifu. Lakini baadaye sasa hivi kuanza kubomoka bomoka, kuna kitu kikaonekana pale, yani kulikuwa na msalaba ulijengewa kwa ndani.
Kwa nje ulikuwa haonekani.
Kwa nje ulikuwa uonekani, maana ulijengewa kwa ndani, yani kama waliuficha.
Na walijenga wenyewe hawa misionari.
Hao wenyewe ndio walijenga kwa sababu wamejenga kwa matumbao ya baharini kama walivyojenga yale magofu ya Mikindani.
Okay. Mtazamaji wa Faida Online TV, huyu Dr. Living Stone tunamsoma sana kwenye vitabu tangu tukianzia huko shule ya msingi, sekondari pia tunamsoma sana. Ni moja kati ya wamisionari ambao walikuja Afrika na walipitia mlango wa Afrika Kusini kule na kuja kufika hata katika maeneo mengine mpaka Tanzania na nchi zingine. Ikumbuke kwamba alikuwa amezaliwa mwaka 1813 lakini alifariki mwaka 1873. Yaani hapa ni 800 800 tu zinatembea, huko 900 alikuwa hajafika, lakini ametengeneza historia kubwa sana. Lakini turudi mwenyekiti. Inasemekana kwenye miaka 2000 hapa kuna Waingereza wameshawahi kuja hapa na kufuatilia hili jambo na walishawahi kufika hapa. Ni kweli na ilikuwaje?
Ni kweli walifika, lakini sio kwenye uongozi wangu. Ilikuwa kuna uongozi wa mwenyekiti mwingine ambaye ametoka huyo akaja mwingine, ndio nikaja mimi watatu. Kwa hiyo walifika, wakafika kwenye kitongoji cha Pemba Pwani, wakafanya sherehe zao, na walikuwa na wanafunzi ambao walitoka nao huko Uingereza. Walipofika wakawaomba wazee walete vile vitu vya asili kama viatu vya mtalawanda, yani vya miti vile, wakaleta na vitu fulani vinaitwa chano, wakaleta vinu sijui mikuki, yani kuja kuonyesha kama masuala ya asili. Kwa hiyo wakacheza ngoma hapa kutwa mzima kuanzia asubuhi mpaka usiku wakalala. Asubuhi siku ya pili wakaja kuangalia hapa mbuyu. Lakini walipokuja kwenye mbuyu tulikuwa hatujui nini wanachokuja kuangalia. Kuja wakaangalia, wakatoka wakaenda kwenye kaburi lile wakaangalia. Siku hiyo wakapanda gari na kuondoka. Unaona, kwa hiyo sisi tukachukua moja kwa moja kwa kweli lile kaburi ni la Jamii linahusiana na wao, na huu mbuyu kweli huyo mtu alikuwa analala.
Linahusiana.
Kwa hiyo historia ya hapa sisi ndio tunaichukua hivyo kama tunavyoichukua kila ninavyokuwa. Kwa mfano mimi nimesimuliwa na wazee na mimi pia nitawasimulia watoto wangu, kwa hiyo ndo tunasimuliana hivyo, kwa sababu sasa hivi wazee wale ambao wameona hawapo.
Yeah. Kwa miaka 1800 huwezi kumpata huyo. Uwepo wa vitu vya asili kama hivi, nyinyi kama watu ambao mnavitunza, kwa sababu ni kijiji hiki kiko kwenye eneo lako, mnanufaika chochote?
Hamna, hatunufaiki chochote. Yaani wanaonufaika kifupi ni watu wa Mikindani, yani Mtwara mjini. Unaona, kwa sababu wanafikia wazungu pale Boma, lakini wazungu wanapofikia pale hawakubali mpaka wafike Pemba Pwani. Na sisi tunavyojaribu kuwafuatilia, sababu sisi kama malipo kama nini tumesha lipa kule Mikindani. Kwa hiyo tunashindwa nini tufanye.
Okay.
Kwa hiyo hata afisa utamaduni hili nilishamfikishia, nikamwambia bana, kwa nini hao wakifika hawatupi taarifa? Sema hata mimi hawaniletei taarifa, lakini nitawafuatilia. Kwa hiyo mpaka leo sijapata majibu yoyote.
Okay. Labda kwamba liko linafanywa kazi.
Naona hivi.
Mwenyekiti, sisi tukushukuru sana na pole kwa kuchukua muda wako. Tukuache ukapumzike sasa.
Asante sana.
Naam, asante sana. Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, huyo ni mwenyekiti wa kijiji cha Naumbu Kusini, Bwana Kumchaya. Tumezungumza naye leo akituelezea kuhusiana na historia ya huu mbuyu ambao uko hapa. Faida Online TV, kazi yetu ni kuweza kukuonesha maeneo mbalimbali, vitu usivyovijua kutoka maeneo tofauti. Kama ilivyo kwamba sisi ni watu wa field, kwa tunafika maeneo tofauti ili tukupe historia ya Mtwara yako, uweze kujua Tanzania yako na kujua mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yanahusiana na nchi yetu ya Tanzania, mkoa wetu wa Mtwara na mambo mengine kama hayo. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field.